Nikusalimu rafiki yangu, Mungu anakupenda na leo nataka tujifunze. Somo la leo linazungumzia juu ya pale ambapo unaona umeanza kupoteza matumaini ya ndoa, matumaini ya uchumba, ufanye nini? Matumaini yanapoanza kuisha kwenye maisha ya mwanadamu, ni pointi ile ile ambayo inamfanya yule mtu aanze kuingia kwenye vifungo na kuanza kufunga baraka zake. Mwanadamu ambaye ameanza kukata tamaa ya maisha yake ni mwanadamu ambaye anaanza kufungulia mateso na maumivu na magonjwa. Maisha ya mwanadamu ambaye amekosa tumaini kwenye maisha ni yule ambaye haamini kama Mungu anaweza kufanya jambo jipya kwenye maisha. Sasa wengi hayo yanatokea kwa nini? Tumeishi maisha ya dhambi ambayo ile dhambi inatuzinga, inatufunga na kutufanya tuwe watumwa. Dhambi unayoifanya, dhambi ya zinaa, dhambi ya uchawi, dhambi ya chuki, dhambi ya tamaa, hiyo itakufanya uzidi kuwa mtumwa